Ni viumbe vya ajabu sana. Kabla hajaoa anapika, anakata nyanya, anakaanga, anachota maji, anapeleka bafuni, anakamua juisi, anafanya kila kitu. Akishaoa tu ghafla anakuwa mlemavu. Ghafla hana mikono, hana macho, hana miguu, hana kila kitu, ni kibutu. Ghafla unashangaa tu, ghafla mikono imekatika. Wanafika nyumbani, anaanza kusema nataka kuoga, kwa hiyo nipeleke maji bafuni. Kwa hiyo mikono we tayari imeshaenda. Sasa kaniletee hiki, kaniletee hiki. Yeye ameshakaa, mikono hana, kila kitu hana. Kabinti ka watu ndo kufanya kila kitu. Hey. Wanaume, tunza mkeo. Huyo ndio partner wako, ndio mtu wako wa. Unajua kuna wengine wanahamisha upendo kwa watoto. Watoto ni wapita njia. Watoto ni kama shule. Anaingia la kwanza, anasoma na hitimu kidato, anaenda. Mitoto itafika hapo nyumbani, utailea, utaisomesha, itaoa. Kwa mfano sasa hapa kabinti yako kalikuwa kwa kwao. Leo amekabeba, nimeona baba yake anasikitika. Ndo kanaenda hivi. Hasa kama alikuwa anakategemea kenyewe, chota maji, fua, kameenda. Watoto ni wapita njia, lakini huyo mwenzako ndio wa kwako wa kufa na kuzikana. Mwoneage huruma. Amen. Sisemi napowasema sana wanaume na maanisha wanawake wengi ni wataratibu, hapana. Yako makauzu. Wako wanawake shida. Ni vile tu wanaume watu endagi kituo cha polisi kushitaki, unakufa na tae yako. Kumbe nyumbani unachezea makofi ya kipima joto. Pa! Unabaki tu kimya kimya, huwezi kusema. Watu wanasema namna gani hapo, nasema nililalia kwa mto. Kuna wamama wababe. Usiwaone hivi wananyenyekea, hame, hey, hey. Kuna wamama wababe. Wanaume ni vile siri yetu hatusemi. Kuna tu mama tu babe, ukikauzi kidogo kanachukia mwezi. Mwezi mle ndani utafikiri umeoa kanguruwe. Hakasemi, hakaongei, kanapika chakula kimya kimya, kanasukuma kama kanasukumia ng'ombe. Yani kila kitu yani kamenuna. Unajaribu kusema mama, nisamee, nisamee. Unamletea na kitenge anasema okay. Hey. Hivi kweli unafikiri kweli utaolewa na mwanaume asiye